Hatua robo finali. Hivi kwa timu kama hii ya Yanga ya sasa hivi, na nimeona ndugu zangu wachambuzi mpo kimya, wallahi sijawazoea hivi kuhusu Azizi, yani pako kimya kama Azizi hafanyi vitu hivi. Top scorer wa ligi huyo, goli 9 mechi 10. Na mkumbuke top scorer la season alikuwa na goli 17. Azizi mechi 10 goli 9, bado mechi 20 mbele. Mpo kimya. Yaani kama hamuoni. Mnabadilisha tu mada. Azizi akifunga mnaenda kwenye rotation. Azizi akifunga mnatafuta mtu mwingine wa kuongea. Hamumzungumzi. Na sisi tunataka ukimya huo muendelee. Atawanyoosha mpaka basi. Top scorer sasa hivi na kelele mnaendelea kupiga, Yanga haina mshambuliaji. Top scorer ipo Yanga. Yaani Yanga haina mshambuliaji na mfungaji bora wa ligi mpaka sasa hivi yuko Yanga. Tukileta mshambuliaji sasa, hii niliwaambia jana, narudia kuwaambia, timu tunayokuja kuiongezea nguvu dirisha dogo, huenda kipindi cha kwanza mtu akawa anachukua 5, kipindi cha pili mtu akawa anachukua 5, jumla tunafunga hesabu na goli 10 kwenye mechi. Kwa sababu kama mnapiga kelele hatuna mshambuliaji, na mkienda kwenye msimamo na roho mbaya hizo hizo, mkitazama msimamo wa wafungaji bora anayeongoza wa Yanga goli 9. Sasa mnataka tulete mshambuliaji, takuja kufa. Sasa hii timu hii tumeitazama kwa za wachezaji hawa, kina Pacome hawa, kina Max hawa, kina Aucho hawa, kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Baka, hawa watu hawa. Hawa watu wanashindwaje kwenda robo finali? Na players tumewambia, you guys you have a lot of experience kwenu hapo. Mmecheza mashindano makubwa, mmecheza mechi kubwa. Yes, kama club target yetu ni kucheza hatua ya makundi, tumeshatufikisha. Lakini nyie mkijitazama nyie kwa quality yenu, nyie hamuoni mcheza robo finali? Hamuoni nyie kina yao mnafika robo finali? Haya, tumefanya rotation, kaingia jana Babu Kaju. Kafundisha njia za mpira na mpira unapotakiwa upite. Quality hiyo inashindwa vipi kwenda robo finali? Mpaka waomba Mungu wengine tena nao wanaamini unakwenda. Quality hiyo nilikutajia Young Africans hiyo inashindwaje kwenda robo finali? Kwa wachezaji wanajua licha ya club kuset malengo yake, lakini we have quality ambayo tuta deserve kwenda robo finali na tunastahili kwenda robo finali. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, Jumatano lazima tukatume ujumbe barani Afrika. Clear message kwamba wachezaji wetu wana deserve kwenda kwenye quarter final. Tumecheza mechi 3 so far, sare 2, tumepoteza mchezo mmoja. Hii inabidi ifike mwisho. Lazima sasa twende kwenye W win. Big W win, twende nayo. Big W win lazima ingie kwenye Champions League. Na inshallah Jumatano ndiyo maazimio tunakwenda kuyapeleka Benjamin Mkapa. Tunakwenda kutafuta W win. Draw tayari na L tayari. Lazima tupate W yetu. Yaani hakuna option, Jumatano hatuna option zaidi ya kuitafuta W kwa Medeama. Na nimewahakikishia wana Yanga, tukisupport alichokifanya bosi wetu Ghalib Said Mohamed, tutaiheshimisha GSM Day. Na siku hii itaingia kwenye historia ya klabu yetu Young Africans. Tulipata ushindi wa kwanza kwenye hatua makundi, ushindi ambao ulitupeleka kwenye robo finali baadaye. Tutahesabu hizi pointi kwa umuhimu wake. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba na kuwakaribisha mashabiki wa Young Africans Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Mechi itakuwa saa 10 kamili jioni, lakini mageti yafungua saa 2 kamili asubuhi. Watu wengine nimeomba wanaombaomba iwe nusu siku kwenye siku zao. Mimi niwaambie wana Yanga, wewe zungumza vizuri tu na bosi wako. Jumatano wewe asubuhi tutabenjo Benjamin Mkapa. Kama bosi haelewi, wewe ni DM, tazungumza naye mimi. Mwambie bosi, Jumatano Yanga imeniita. Bosi akikubishia, namba yangu unayo, kama una namba njoo DM. Sisi tutaongea na bosi wako, bosi tutakuombea ruksa. Haiwezekani Katika siku kubwa kama hii mwana Yanga akawa nje ya Benjamin Mkapa. Na wana Yanga ambao mnatoka mikoani waini, Jumatano tukafunge uwanja mapema, tufunge mageti, kazi ibaki sisi na Medeama ndani. Cha mwisho cha kuwasisitiza, ukija Benjamin Mkapa hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga. Kama huna jezi ya Yanga 100% na kuhakikishia hutadumbukia Benjamin Mkapa kwa kupitia tiketi za bosi. Labda ukate huko VIPA. Lakini bosi kashanunua tena tunazi control wenyewe, hutadumbukia ndani. Hilo 100% na kuhakikishia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi tafuta jezi yako, iwe ni ya kimataifa, iwe ni ya ligi, ivae jezi yako ya rangi yoyote. Jumatano njoo Benjamin Mkapa, na huu utakuwa ndo mtoko wetu. Lakini nimeviomba vikundi vyetu vya Young Africans kuhakikisha tunakuwa na ujumbe wa kumpelekea bosi wetu mechi itakapokuwa inakaribia kuanza. Kama kuna maswali ndugu zangu waandishi wa habari, nayapokea matatu, tufunge hili jambo tukaendelee na ratiba nyingine. Maswali kama yapo, karibu Isike. Njoo kwa mbele hapa Isike, baba aone faida ya ada. Hapa shehe.
Bwana, asante sana, lakini kwanza pongezi na hongera kwa klabu ya Yanga kwa ubunifu, lakini kwangu mimi ni rai ama ushauri. Tumekuwa tunashuhudia michezo ambayo mashabiki wanaingia pale uwanjani kwa namna ambavyo Yanga mmeibuni. Wakati mwingine utaratibu usipokuwa sawa, huwa tunaona dosari fulani inatokea ambayo inatoa picha mbaya baadaye. Klabu ya Yanga ni kipi ambacho wametengeneza kama utaratibu wa kutoa hizo ticket na namna ya kuingia bila kuona mageti yakivunjwa ama aina yoyote ya vurugu kwenye upande wa usalama? Asante.
Asante sana. Nijibu hili swali la Isike kwa haraka haraka. Hatutagawa tiketi. Yaani tiketi zilizonunuliwa hatutazibeba 45,000 tuende nazo tukazigawe. Saa 2 kamili asubuhi mageti yatafunguliwa. Ulinzi umeimarishwa kwa 100%. Wanaokuja kunufaika na tiketi za boss GSM kwenye GSM Day, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga ndani, uwanja utakapojaa na watu wa usalama wakatuambia tayari tiketi za mzunguko, kwa maana ya eneo la mzunguko kumejaa, tutafunga yale mageti. Tutarudi kwenye utaratibu wa tiketi, wanaopanchi wanaingia ndani, wale wa VIP A, B na C. Kwa hiyo utaratibu wa watu wanaoingia mzunguko ni tofauti na watu wakaingia na tiketi za VIP A, B na C. Wale wenye tiketi za VIP A, B na C wao wanapunch getini pale, wanafunguliwa ndani. Ila ambao sisi tunakuja kwa ajili ya bosi wetu, tiketi yako namba 1 ni jezi. Ukifika pale, hiyo ndio tuna compensate kwamba hiyo ndio tiketi yako, unakuja ndani saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo ili sasa tupunguze msongamano, namba 1 ni kuwahi. Namba 1 ni nini? Kuwahi. Utakapowahi maana yake unawahi nafasi yako ndani, unatulia. Unaweza ukadhani nikija asubuhi mpaka saa 10 nafanya nini? Yanga mnatujua. Yanga mnatujua kwa burudani. Tumefundisha watu hapa namna ya kutengeneza mechi kuwa mtoko. Wana danki danki tu kama kitenesi. Hapa hapa hapa, lakini ndo mule mule. Ndo mule mule. Kwa hiyo sisi tunajua namna gani ya kumburudisha mwanachama wetu anayekuja Benjamin Mkapa. Tunajua ni jinsi gani wewe ukiwahi utapata burudani. Halijawahi kuwa mashaka hilo kwa mashabiki wetu. Kila anayekuja Benjamin Mkapa anajua mechi za Yanga anaenda kupata burudani. Kwa ndugu yangu, utaratibu wa kwanza, hakikisha unavyoamka asubuhi umevaa jezi yako ya Yanga, lakini sio jezi ya Yanga ya mwaka 93. Ni jezi ya Yanga yenye nembo ya GSM pembeni. Kwa hiyo jezi hiyo ukiivaa tayari unakuja na wewe unaonyesha kwa wakati fulani, aidha ni msimu huu au msimu uliopita au msimu uliopita, uliwahi kumsupport Ghalib Said Mohamed kwa kununua jezi ya Yanga. Sio, umeelewa vizuri hapo? Kwa hiyo ukifika pale utakuta ulinzi ambao umeimarishwa vizuri. Ukiwa umevaa jezi yako ya Yanga hutaulizwa na mtu yoyote ndani. Sasa wewe ukija Umevaa nguo yako ukataka uingie, tutakuzuia. Shughuli ni ya kwetu. Wewe unaifuata ya nini? Shughuli ya kwetu unaifuata ya nini? Hii sio mechi ya ligi kuu ya NBC, hii ni mechi ya Yanga na Medeama. Na Yanga tunatosha kujaza wenyewe pale. Si ndio bwana? Kwa hiyo mwana Yanga wewe ukiamka asubuhi, tinga jezi yako, ukija Benjamin Mkapa hutaguswa na mtu yoyote. Utaelekezwa geti lilipo, utakwenda ndani. Wenzetu wa usalama watakokuwa ndani watakuwa wanaangalia hali ya uwanja. Wakishaona kumejaa mzunguko, wanatuambia jamani, sasa kumejaa, fungeni hayo mageti tuje ndani. Kwa hiyo wewe ukichelewa, maana yake ukija pale sio saa 8, saa 9, waandamizi watakuwa wameshawahi, wameshajaa uwanjani, tutafunga mageti na wewe utashindwa kuangalia huo mchezo. Kwa wale ambao wanakata ticket sasa hivi, VIP A, B na C, wewe ujue njia yako iko smooth. Yaani ukifika na tiketi yako una punch, unakaa kwenye eneo lako. Lakini wa mzunguko hakikisha umewahi. Hakutakuwa na purukushani yoyote wala kuwepo na msururu mrefu kama nyoka, hakuna. Tuhakikisha mageti ambayo tumeyachagua yanakuwa wazi, watu wanadumbukia ndani. Najibu vizuri eh?
Washikaji wa upande wa pili wanakujaga inakuwa
Washike pande waje wavunje viti.
kina Mchome aingie
Awe mchome, awe mchopa, si mnani, kama hutavaa jezi ya Yanga hutaingia. Hatuna ujamaa kwenye hili jambo. Kama hutavaa jezi ya Yanga hutadumbukia ndani. End of the story. Wewe nani nani hatukujui. Ndio kama papa pita kule. Yaani ndio hivyo.
kwa Mchome ambaye Yanga.
Ukija sio mchome mnani nani kule, Yanga ndani. Wewe kama wewe kweli unataka burudani ya Yanga, tafuta jezi. Kama kweli wewe uko upande mwingine ila unapendaga burudani ya Yanga, Jumatano hatuna msalie. Tafuta jezi ya Yanga njoo ndani. Na kama wewe shida yako ni roho mbaya, roho mbaya yako kwanza tuitibu, vaa jezi ya Yanga. Afu njoo uumie ndani. Yaani wewe tutawanyosha. Yaani wewe uipendi Yanga lakini kwanza ushavaa jezi yetu. Afu unakaa unawashwa tu. Yaani kwa wewe nakuma afu kule Max atandika tu. Ukitoka pale tayari Mloganzila, tafuta operation kama ni ya kichwa au ya tumbo. Kwa hiyo ndugu zangu wengine wote ambao nyie mnajifanyaga mnapenda mpira mzuri wa Yanga, niwaambie Jumatano utaratibu ni mmoja tu, kama utaratibu wa gereza kaka. Kulala ni saa 10 ni saa 10. Hakunaga mazungumzo, nitalala saa 11. A, utavaa jezi ya Yanga utadumbukia ndani. Hii shughuli ni ya wanayanga wenyewe na wanayanga wenyewe tutakwenda kuiamua. Swali la pili kama lipo. Karibu bwana Jadu. Jadu.
Utanirekebisha kama umeshapapitia, lakini swala kubwa lilikuwa kwenye masuala ya burudani. Hiyo mechi manake kama watu watakuja asubuhi wasikae idle. Na burudani gani mmeziandaa? Lakini pia kuhusu kauli mbiu, kama kuna kauli mbiu ambayo mnaenda nayo kwenye hiyo mechi, lakini pia jezi, kuna jezi ambayo inabidi labda waje na kijani tu ama waje na njano tu au imekaaje?
Sawa bwana Jadu. Namba moja ameuliza kuhusu burudani. Tukimaliza mkutano na waandishi wa habari hapa sasa hivi, kuanzia leo mpaka kufika siku ya Jumatano, tutakuwa tunawapa orodha ya burudani ambazo zitakuwa mle ndani Benjamin Mkapa. Na nimwambie hili jambo, wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na sisi. Ni sehemu nyingine tu ndio kama nyota ya jaa. Ikikurupuka tena basi. Lakini kwetu wana Yanga hawajawahi kuwa na mashaka na burudani. Sisi tumeshakuwa na ma DJ bora nchi hii. Ma DJ bora. Unapozungumza DJ Ali B, 100% unamzungumza international DJ. DJ ambaye anaweza akapiga mziki wowote kwa wakati wowote katika mazingira yoyote. Sio mtimu wa vumbi. Mazingira yoyote wakati wowote na watu wakaenjoy. Kwa hiyo unapozungumza burudani ya ma DJ Young Africans, tunaye DJ Ali B. Unapozungumza wasanii, tunayo orodha ndefu ya wasanii bora wa Young Africans. Ni sisi kiasi cha kuchagua tu. Ta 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 ta, njooni hapa wanangu mkawapa watu burudani. Na wallahi wa billahi, katika msanii ambaye nitapambana aperform siku ya Jumatano ni Chidi Benz. Dar es Salaam lazima stand up.
Lazima Jumatano Dar es Salaam isimame. Kwa hiyo tutafanya mazungumzo, tukifikia pazuri na tukakubaliana, Chidi Benz atakuwa pale Benjamin Mkapa kutugea burudani. Tukubaliane naye, tunafunga deal. Lakini tunao wasanii wengi. Tunao kina Chobis Queens, Twins, tunaye Sa J, na Sa J siku hizi yupo karibu sana na Chino. Zimekuwa nyingi hizi. Sa J mmemchunguza eh? Kasahau kutuimbia Yanga Sa J. Nimeshindwa kuvumilia nikufikishie tu ujumbe. Hatujakuzoea hivyo. Inaenda mwezi wa 6 toka umetoa nyimbo ya nyimbo gani alitoa? Ya mwisho inaitwaje Alwatan? Mtego. Hatujakuzoea hivyo Sa J. Sasa hivi uko hivi tu. Kila ukitoa nyimbo ni hivi tu. Vipi kaka, tupe burudani wana Yanga. Tunaye Dulla Makabila. Tunao wasanii wengi kweli kweli. Kwa hiyo mwana Yanga, kuhusu burudani toa mashaka, ukija Benjamin Mkapa utapata burudani yako. Kuanzia kwa DJ mpaka wasanii. Lakini pia tunataka, unajua sisi ndio tunafundisha watu ubunifu wa kufanya mechi kuwa mtoko. Kwa hiyo mengine nataka tufanye kama surprise, nyie mnakuja mnaona. Alafu wengine wanachukua peni na karatasi, kesho yake wanakwenda. Hivi unajua mtu aliyefeli mtihani wa masahisho? Yaani ulifanyika mtihani akakosa, mwalimu akaingia akafanya masahisho, alafu mwalimu akafuta ubao akamwambia fanyeni tena, mtu kafeli tena. Mtaona hilo kesho kutwa. Wala msio haraka. Siku hizi wiki hii kuna watu watafeli mtihani wa masahisho. Walikuja sisi tuna key day, wakazunguka zunguka wakaibuka na mtu wao 5. Kimya, wakafeli pale. Kimya. Sasa wamezunguka zunguka, wameibukia sehemu nyingine. Watafeli watu mtihani wa masahihisho. Mtakuja kuniambia. Kwa hiyo burudani hilo lipigie tiki bwana Jadu. La pili umeuliza kuhusu jezi. Jezi nimesema rangi yoyote na jezi ya msimu wowote. Lakini hiyo jezi hiyo imetengenezwa, yani wewe rudi nyuma, kama unao jezi ile ya GSM ya kwanza hivi, una jezi sijui alamani ile kipindi hapa ile, una jezi ya watu wanakimbia kimbia wa Yanga, una jezi ya majengo yetu na nini. Jezi yoyote ya Yanga ambayo ni ya GSM wewe vaa. Hilo pia ukilishindwa wewe sio Yanga. Yaani wewe tena siku hiyo ukija hata jezi ya watu watu huna. Basi ramani kwa hapa huna. Mstari umepita hapa GSM huna. Ndugu yangu, tatusubiri mechi zinazokuja. Ila hii tunataka Yanga wenye jezi ambao walishawahi kumsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa jezi yake kimataifa ulionunua msimu huu ivae, na kama unazo nyingi nyumbani, na huu ndio wananchi sasa. Kama unagundua una jezi nyingi nyumbani, hii tulifanye kiujamaa. Chukua mzigo zako zote ndio unazo Benjamin Mkapa. Mtu hana mpe. Au kesho wagee majirani zako, bwana nataka twende uwanjani, jezi huna shika hiyo. Tuje wote. Kwa jezi ni kipaumbele, jezi sio option. Lazima jezi zivaliwe. Swala la tatu lilikuwa nini? Kauli mbiu. Kauli mbiu rahisi sana kaka. GSM Day, bosi akafurahi. GSM Day, bosi akafurahi. Basi. Mtu hawezi kutoa hela zote hizi akanuna. Kwa hiyo hii tutaimba sisi viongozi na wachezaji, nitaenda mimi Aviki leo kuwaimbisha mmoja mmoja. GSM Day bosi atafurahi. GSM Day bosi atafurahi. Basi. Lazima kila mtu, washabiki, wachezaji, viongozi na watu wote wa Yanga tukubaliane. GSM Day Jumatano bosi atafurahi. Basi. MEDEAMA amekuja wakati mbaya sana, naamini mimi. Wakati mbaya sana. Yaani kama huko shule pakatokea tatizo, mkuu wa shule akaliingilia tatizo hilo kubwa. Sio kama mnanielewa vizuri. Yaani mnaweza mkaa mnafanya mambo yenu, kaja mwalimu wa nidhamu na fimbo zake mbili tatu pale. Kaja si mwalimu, lakini pakatokea shida, alafu mkuu wa shule akasimama, hiyo shida kubwa. Kasimama mwanaume huyo. MEDEAMA mkuja wakati mbaya sana. Eh bwana, mtu wa mwisho maswali kama yapo tumalize. Mtu wa mwisho hakuna. Nashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Na nyie nilikuwa nafikiria kuhusu utaratibu wa kuja na nguo. Hatujaambia mvae jezi, lakini nyinyi mtajiongeza. Yaani msi.